Katibu wa Siasa na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Catherine Mpitanao, amesema mapokezi ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ni moja ya shamra shamra za matayarisho ya kupelekea ushindi katika uchaguzi mkuu wa 2025. Ni maandalizi ya mapokezi ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi Disemba mara baada ya kuchaguliwa kushika nafasi hiyo huko Dodoma katika mkutano mkuu wa CCM. Akizungumza wakati akitoa taarifa ya kamati ya maandalizi ya mapokezi, Katibu Siasa na Uenezi CCM Zanzibar, Catherine Mpitanao, anasema wamejipanga na mapokezi ya aina yake yatakayokuwa ni ujumbe kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Tumejipanga kweli kweli. Na tumejipanga kuelekea wapi? 25. Mimi kila siku nasema sisi hatukurupuki, tunajipanga. Kwa hiyo naomba mje mshuhudie tunajipangaje na makamu mwenyekiti anakuja kwa namna gani kuja kutuelekeza. Tunaamini na mlikuwa mnamsikia mara kwa mara katika mikutano yake ambayo anakwenda kupiga kura, alikuwa anasema kazi ya serikali inaendelea.
Naye mjumbe wa kamati ya siasa wilaya mjini Rashid Ismail Msaraka ameeleza mpango wa mapokezi hayo ya kwanza kufanyika kwa makamu mwenyekiti aliyezaliwa baada ya mapinduzi.
Kwamba baada ya mapokezi yaliyotajwa hapa na katibu mwenezi, tutakuwa pia na shamra shamra nyingine zitakazofanyika usiku kwenye viwanja vya Maisara. Hayo yatakuwa ni mapokezi ya ujumla na shamra shamra za ujumla ambazo hazijawahi kutokea.
Maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar yamepambwa kwa rangi za Chama cha Mapinduzi zikiwemo bendera katika majengo na barabara zote kuashiria mapokezi ya aina yake, huku burudani za muziki wa kizazi kipya zikitarajiwa kurindima majira ya saa 2 usiku katika viwanja vya Maisara mjini Unguja. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZAN TV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.